Hofu na simanzi zimetanda katika kijiji cha Shaurimoyo eneo la Mabirikani, kaunti ya Kilifi, baada ya sehemu ya mbuyu kuangukia nyumba moja eneo hilo na kusababisha vifo vya watu wawili. Waliofariki ni Stacey Amina, mama wa watoto wawili mwenye umri wa miaka 28 na shangazi yake Sidi Kahindi mwenye umri wa miaka 78 aliyefahamika na wengi kama Hawe Furaha. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, wakiongozwa na mzee wa nyumba kumi eneo hilo Jira Mwambaji, wameeleza kwamba sehemu ya mbuyu huo wenye zaidi ya miaka 50 ulianguka mwendo wa saa 5 usiku, na juhudi za kuomba msaada kwa idara mbalimbali zilipofua dafu, walipata msaada kutoka kwa idara ya zimamoto waliosaidia kuukata mbuyu huo vipande vipande na kuiopoa miili iliyokuwa imefunikwa na vifusi.
Tukio la jana ni kwamba mimi nilikuwa nimelala macho macho, mami huwa ni mzee na silali mapema. Nikasikia tu kishindo kikubwa bee! Nikafikiria ni mnazi, maana hapa mnazi uko karibu na hapa. Lakini nilipotoka kwa compound yangu nikaona kitu tofauti, ule mbuyu umekuwa slim, si mzito tena. Nikaona bila shaka kishindo hicho ni mbuyu umeanguka. Ndio kwa watu wanapita pita, nikaanza kuona kuna mbuyu umeanguka kule kwa mama Hawe Furaha ambaye aitwa Sidi Kahindi. Ikabidi niende nyumbani nichukue kofia yangu hii ya mimi ni KCR, yani Cambridge Community Representative. Ninasimamia residents 6 kuanzia hapo Kibaoni mpaka kule kunaitwa Shingila. Mimi ndio ambaye ni in charge wa hiyo. Sasa nikaona ni kazi yangu, nikaja na nikaona kwamba hii kazi ni ngumu. Nikarudi nyumbani nikachukua emergency calls za ambulance na pia za fire na za mambo ya dharura. Nikapeana kwa ndugu mmoja hapa, akaenda akapiga piga akasema wanakuja. Walipokuja ikabidi waje waondoe ni askari polisi na pia na hawa watu wa fire, wakashirikiana ndio wakaondoa hiyo mili. Tukaona tukakuta kwamba yule msichana ndiye ambaye ameumia zaidi, kwa sababu ile mzizi ule wa mbuyu ulikuja ukamdunga kabisa hapa kamaliza, na kuondoa ilikuwa ni shida, lakini ikaondolewa na mapya naye akaondolewa, basi wote wakapelekwa mochari.
Kwa sasa wakazi hao wakiongozwa na Mama Christine Akinyi wamelalamikia utepetevu wa idara ya mazingira NEMA, kwani walitoa ripoti tangu mwezi wa 7 wakitaka wasaidiwe kuondoa mbuyu huo, ila malalamishi yao yaliangukia sikio la kufa.
Tumepoteza watu wawili, tena ni wamama. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba mbuyu ung'olewe, kwa sababu as we are talking kuna crack. Mbuyu unaweza anguka wakati wowote na hatuwezi jua ni wakati gani. We don't want to repeat ourselves kuhusu huu mbuyu. Tunataka mbuyu ung'olewe ili tusipoteze tena wapendwa wetu katika eneo letu la Mabirikani na Sokoni Ward.
Mimi ni sikitiko kubwa sana kwangu, kwa sababu ni kitu ambacho nilifuatilizia tarehe 23 mwezi wa 7, nilifuatilizia kuhusu huu mbuyu kwamba ikiwezekana uondolewe kwa sababu tunahofia maisha yetu, na nikasisitiza kwa serikali kwamba tunaishi maisha ya wasiwasi na maisha yetu yako hatarini. Ndiposa nikakaa tarehe 25 mwezi wa 7 nikaenda tena nikapata yule ambaye anahusika, akanambia nimwelezee mbuyu una umri gani, nikasema ni over 50 years.
Naye mamake Stacey, Elizabeth Amina, aliyeongea kwa sauti iliyojaa majonzi, ameitaka serikali kuwasaidia kuondoa mbuyu huo, huku akitoa wito kwa wahisani kujitokeza na kuwajengea nyumba ili watoto walioachwa wapate hifadhi.
Msichana ni mtoto wangu wa wifi yangu. Sasa mimi chenye naomba mbuyu uondolewe, kwa sababu bado tuna watoto wanacheza pale. Tena kilio chengine tusaidiwe hata kujenga hizi nyumba. Hizi nyumba ndo twaomba kubwa sana, hizi nyumba zijengwe, manake kuna wale ambao wameachwa, huyo watoto wa Amina wanaangaliwa na watoto wawili wanaangaliwa na huyu nyanya hapa. Kwa hivyo naomba hizi nyumba zikijengwa, wale watoto ndo watasaidika kupitia hizi nyumba. Lakini Ombi kubwa mbuyu uondolewe kwa sababu watoto wanacheza, kwa sababu ikifika asubuhi watu wanatoka wakienda tafuta, wakiacha watoto pale, ufanye kupigiwa simu mtoto wako ameangukiwa na mbuyu. Kwani kila siku tutakuwa tukilia na mambo na mibuyu huku Mabirikani?
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Elizabeth Mwende.
COCOFM, ladhayapwani.